Mchezaji aliyehitajika na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu na kuripotiwa kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu zaidi inawezekana ni Victor Adebayor, ambaye kwa kiasi kikubwa pia alihitajika na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tangu alipocheza nao na kuwapa upinzani mkali na kufanya pia kuonekana miongoni mwa wachezaji waliotajwa zaidi tangu walipomaliza mchezo na mpaka hivi sasa. Lakini taarifa ambazo nazipokea ni kwamba Victor Adebayor kuelekea RS Berkane ni kama dili limeshakwisha kukamilika, na hivyo huenda akawa ni mchezaji ghali zaidi kuwahi kusajiliwa katika klabu ya RS Berkane. Na Adebayor kwenda RS Berkane tayari kila kitu kimeshakamilika. Mfungaji bora wa muda wote katika historia ya timu ya taifa Niger atasafiri hadi Morocco mara tu msimu utakapomalizika, ambako Adebayor atakuwa mchezaji ghali zaidi wa Niger kuwahi kuuzwa lakini pia kununuliwa kutoka Niger kuelekea Morocco kwenye klabu ya RS Berkane chini ya kocha Ibenge, ambaye kwa kiasi kikubwa niseme sasa Simba wameweza kuwapiku Simba ambao ndio walikuwa wakimhitaji tangu hapo awali. Tetesi zote hivi sasa ni kwamba zinazimwa na inabaki kuwa taarifa ni moja tu kwamba deal done. Victor Adebayor ametua RS Berkane. Kwa hiyo Simba wameshindwa race ya pesa. Hii ni kutokana na kitita ambacho wamekiweka Berkane wenyewe, na kwa kiasi kikubwa manake Simba watahitaji sasa kutafuta mbadala wa mchezaji huyo kutokana na nafasi hiyo waliokuwa wakihitaji. Lakini pia inadaiwa Simba wameachana na kumpambania na kutoa kiasi hicho cha fedha ambacho walikihitaji. Hii ni kwa sababu wanao uhakika wa kumrejesha Luis Miquissone ambaye naye ni winga kuendana tu na Victor Adebayor ambaye alishia kukipiga Simba, na ni kwa sababu ameambiwa kwamba watapewa nao hakika kupewa kwa mkopo kutoka Al Ahly ya nchini Misri, na hivyo ndiyo maana hawajaweka nguvu kubwa ya kupambana dhidi ya RS Berkane na kutunishiana misuli, na Berkane wakafanikisha suala hilo kirahisi kwa fedha waliokuwa wamekubaliana na hapo awali. Lakini vinginevyo ni kwamba dili hili kukamilika manake inazima ghafla sasa tetesi zote katika mitandao ya kijamii kuhusishwa na klabu nyingine iwayo yoyote, na hivi sasa klabu ya Young Africans wenyewe wapo kwenye mazungumzo na Kiaziz kutoka ASEC Mimosas, na ambao pia Simba mwanzo walimhitaji, na hivyo huenda nao wakakamilisha swala hilo kama wataweka umakini kwenye hilo mara baada ya kuachana na mchezaji Saido Ntibazonkiza. Lakini pia zipo taarifa za kuachana na mchezaji wao Yacouba Songne ambaye kwa kiasi kikubwa naye anaonekana kusongwa sana na majeraha, kitu ambacho huenda kikatengeneza njia rahisi ya kumleta Kiaziz kuja kuziba nafasi ya mchezaji mmojawapo kati ya hao. Huenda kama tabaki Songne kwa maana Yacouba, basi huenda nafasi ya Saido Ntibazonkiza ndiyo ambayo itakayozibwa na Kiaziz ambaye naye anavaa jezi namba 10 mgongoni, na kwa kiasi kikubwa jezi ambayo inavaliwa na Yacouba Songne. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza ukaniandikia kisha mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Endelea kuwa sehemu ya familia hii kuhakikisha kwamba una subscribe na kuiacha maoni yako kwa ajili ya kuungana nasi.